Ninakumbuka siku kadhaa tumewahi kujifunza kwa ajili ya somo moja la mtazamo. Tulijifunza juu ya mtazamo kipindi fulani hapa nyuma, na tukasema mtazamo ni, kwa utangulizi, mtazamo ni zile hisia za ndani ambazo zinatafsirika kupitia tabia zetu. Ule mtazamo wako wa ndani ambao unatafsirika kupitia tabia, yaani tabia yako tunayoiona hiyo ndio inatupa mtazamo wako ukoje. Wakati mwingine huwezi kusema mimi niko hivi, mimi niko hivi, lakini ile tabia yako itatuonyesha kile kilichomo ndani yako. Na ndio maana neno la Mungu katika Mithali sura ya 17 mstari wa 22 Biblia inasema kwamba moyo uliochangamka ni dawa nzuri, bali roho iliyopondeka huikausha mifupa. Moyo uliochangamka ni dawa nzuri. Kwa kile kilichomo moyoni kitatoka nje kupitia ile tabia ulionayo. Moyo ukichangamka hutahitaji kutuambia moyo umechangamka, lakini ile tabia utakayoionyesha sisi tutajua moyo umechangamka. Kama una amani, kama una utulivu, kama una hasira, kama una uchungu, chochote ulichonacho moyoni kitatafsirika nje kupitia tabia ulionayo. Kwa hiyo mara zingine hatutataka sana kujua kutuambia kwamba jamani, mimi mtazamo wangu ni chanya katika hili au mimi mtazamo wangu ni huu katika hili, lakini tabia yako itatuonyesha mtazamo wako halisi ulionao. Na tulipozungumza tulisema kuna mitazamo ya aina mbili, kuna mtazamo hasi na mtazamo chanya. Na hii mitazamo yetu ndiyo inayopelekea matokeo katika kila jambo tunalolifanya. Kwa hiyo sio kitu kidogo, kwa sababu ni ile hisia ya ndani ambayo inatafsirika nje. Kwa hiyo mitazamo yetu ndiyo inayopelekea matokeo katika kila jambo tunalolifanya. Mitazamo yetu inadetermine chochote ambacho sisi tunakifanya. Kwa hiyo ili kubadili sasa matokeo katika mambo tunayoyafanya, tulijifunza kipindi kile tukasema ni lazima tubadili mitazamo yetu katika kila jambo tunalolifanya au katika maisha yetu. Ni lazima tukubali kubadili mitazamo yetu. Sasa basi, leo nitaka tuangalie mambo yanayoweza kujenga mitazamo. Ni kweli tuna hii mitazamo katika maisha yetu, lakini ni vitu gani vinapelekea kujenga hii mitazamo tulionayo? Ni kweli una mtazamo chanya katika jambo fulani, lakini mambo gani yamepelekea wewe kuwa na mtazamo chanya? Mambo gani yamepelekea wewe kuwa na mtazamo hasi katika jambo lolote ambalo unalifanya? Wengine wanaweza kuwa hata wana mitazamo hasi au mitazamo chanya juu yao binafsi. Kwa hiyo kuna mambo yanayojenga hii mitazamo, haitoki hewani, hata kama ni zile hisia za ndani, lakini kuna mambo yanajenga hii mitazamo katika maisha yetu na kuifanya iendelee kuwa jinsi ilivyo, au ibadilike au ipungue au iongezeke katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Na jambo la kwanza ni mazingira. Jambo la kwanza ni mazingira. Mazingira ni nini? Mazingira ni jumla ya yale mambo yanayotuzunguka katika maisha yetu. Mambo yanayotuzunguka hayo ndiyo mazingira. Sasa hayo mambo yanayotuzunguka yana mchango mkubwa sana katika mitazamo yetu. Mazingira ndiyo yanayo control mitazamo yetu. Mazingira ndiyo yana control mitazamo yetu. Mazingira yana control wakati mwingine interest tulizonazo katika maisha. Mazingira yana control vipaumbele. Una kipaumbele gani? Kwa nini una hicho kipaumbele? Kwa nini umelipa hilo jambo kipaumbele na sio hili lingine? Yote hayo mazingira ndiyo huwa yanachangia.
Katika kila mtazamo ulionao. Na kwa asilimia nyingi mazingira yanaathiri mitazamo yetu katika ule umri mdogo, ule umri wa kuzaliwa. Na ndio maana siku za leo kumekuwa na tafiti nyingi katika kufuatilia maendeleo ya watoto, katika kufuatilia maendeleo katika jamii, na jambo kubwa ambalo huwa wanaliangalia, huwa wanaangalia mazingira. Mtoto akishakuja na shida, mtoto kama hawezi kujifunza, mtoto kama hawezi kushiriki, jambo la kwanza hatuangalii tu uwezo wake katika kushiriki jambo, lakini tunaangalia mazingira yanayomzunguka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Huwa tunaangalia mazingira. Huyu mtoto amezaliwa katika mazingira yapi? Amekulia katika mazingira yapi? Tabia zake zimejengeka katika mazingira yapi? Kwa hiyo huwa tunaangalia mazingira. Kwa mazingira ni ya muhimu sana katika hasa ukuaji wa watoto. Na wakati mwingine wakitoka kanisani, wakirudi wanarudi sio wao tena. Nini? Mazingira yamebadilisha mtazamo wake kabisa. Alikuwa na mtazamo mzuri juu ya Mungu, alikuwa na mtazamo mzuri juu ya wazazi, alikuwa anatii, lakini alivyotoka akarudi, ndio unasikia mwingine anamwambia mama, lakini hata wewe ungechelewa mimi ningekuzaa. Amejenga kujali, mtazamo wake umebadilika kutoka kwenye kuheshimu wazazi, kutoka kwenye kuwajali wazazi, sasa ana tabia zile za kichokora. Chokora hajali, kwa sababu kwa mchungaji huwa anatushuhudia habari za machokora kule Kenya. Chokora unamuogopa, ni katoto kadogo lakini unakaogopa. Sisi wenye magari kuna mahala ukifika hufungui kioo cha gari, maana chokora anaweza akajikuta dakika yoyote ameingiza mkono kwenye gari yako na amechukua mkoba, amechukua simu, amechukua chochote. Haogopi, hana mtazamo chanya juu ya mzazi au mtu mzima yoyote au binadamu yoyote. Wengine ukifika ukipaki gari unafunga mpaka vioo. Leo Tarime wote tunasahau unapaki gari unatoka, sasa usifunge gari. Lakini kuna mahala pengine dakika 5 nyingi unakuta gari haina vioo. Zile kuna mahala pengine utakuta hata matairi hakuna. Kwa sababu gani? Kuna watoto ambao tayari mitazamo yao ilishaharibika kulingana na mazingira yale wanayoyaishi. Kwa hiyo mazingira ni sababu kubwa sana sana ya mitazamo katika maisha yetu. Kuna watu ambao huwa wanaadapti watoto. Kuna watoto wanazaliwa wanapelekwa kwenye zile nyumba za kulelewa, na kuna wazazi wengine wana watoto lakini anataka kuongeza mtoto, anatamani tu achukue mtoto. Huwa wanakwenda kule wanachukua wale watoto kisheria, wanaandika, anamchukua, anakuwa wa kwake. Yule mtoto akilelewa katika yale mazingira atakuwa katika yale mazingira. Na mara nyingi mimi ninaona saa ingine tunakuwa hata na wafanyakazi, labda wasichana wakazi wa ndani, hajaokoka, lakini akija kwako kwa sababu ya yale mazingira, unaanza kuja naye kanisani, unaanza kusali naye. Mazingira yanabadilisha mtazamo wake katika swala zima la imani. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa haabudu, anaanza kuabudu. Kwa hiyo mazingira ni jambo la muhimu sana sisi tujue, je, tunaishi katika mazingira yapi? Huko nyumbani kwako unaishi katika mazingira gani? Kule kwenye kituo chako cha kazi, kule kwenye biashara, tunaishi mazingira gani? Je, yale mazingira yanaendelea kutujenga katika ile mitazamo chanya tulionayo, au yanatuharibu kutoka katika ile mitazamo na kutupa mitazamo hasi katika maisha tulionayo? Hilo ni swala la mtu binafsi, na ndio maana siku moja tulijifunza juu ya tathmini. Tathmini ikiwa ni pamoja na kujitathmini wewe mwenyewe, ninaendeleaje? Haya mazingira ninayoishi yakoje? Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine Na tunapokuwa, nakumbuka tunafanya huduma, unaweza kuwa haupo wiki 2 au wiki 3. Ukirudi tu ukapewa jukumu, mara nyingine watu tunasemaje, jamani mimi sikuwepo. Sio tunasema hivyo, hasa sisi viongozi. Jamani mimi sikuwepo. Right, kama hata washirika tungekuwa tunawapa majukumu wangetujibu, lakini mimi sikuwepo wiki 3. Sasa yani nakuuliza sasa, okay, ukuwepo wiki 3. Kwani ulipoondoka uliacha Yesu hapa alafu umerudi ndo umemchukua au umerudi hujamchukua? Unaona eh? Lakini ni nini? Sio kwamba tunakuwa tumeacha Yesu au watu wameacha Yesu. Alipotoka labda ameenda kwenye shughuli za kibiashara, muda wake mwingi alikuwa kwenye hayo mazingira ya biashara. Bwana Yesu asifiwe. Sisemi kwamba huwa tunarudi tumeasi, naomba usinikoti vibaya. Bwana Yesu asifiwe. Najaribu kuangalia jinsi ambavyo mazingira wakati mwingine yanaweza kutufanya mitazamo yetu ikabadilika. Kwa mtu akiwa atakwambia, jamani ngoja kwanza. Ngoja kwanza, nitafanya baadaye, ngoja nijipange nini, arudi kwenye yale mazingira, ajichaji tena upya na mtazamo wake ukae vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mazingira ni ya muhimu. Sasa sisi ambao tuko majumbani tuangalie tunawalea vipi watoto wetu ili kuwajenga katika mitazamo chanya, sio tu kwa kile wanachokifanya, lakini namna gani wanaishi pia na watu wengine. Bwana asifiwe. Najua walimu wa Sunday school wanakuwa na kazi sana. Kufundisha watoto ni kazi. Kwa sababu gani? Wale watoto wanatoka mazingira tofauti na kila mmoja anatoka na tabia za kule kwao. Kuna mwingine anakuambia swala la kunawa wakati wa chakula, yani ni muhimu tu labda ukimaliza kula, lakini swala la kuwahi kula, kunawa tutajuana mbele ya safari. Wapo watoto 18 pale, wote mnakula gombania goli. Sasa kuja kusubiri kutafuta maji ya kunawa, huyo naye kalelewa tu hivyo. Kwa hiyo mkija kwenye mkusanyiko, kabla maji ya kunawa hayajafika, amesogea kwenye sahani. Mitazamo bora au mitazamo chanya sio kwetu peke yake, lakini kwa watoto wetu, na sio kwa watoto wetu tu, bali kwa wale watu wa nyumbani mwetu, wale watu tunaoishi nao. Hata kama siku moja atarudi anakorudi, lakini arudi na zile elementi za kwako. Akifika nyumbani kwao sasa wanataka kula bila kunawa, hapana. Tunanawa kwanza ndio tunasali, halafu tunakula. Bwana Yesu asifiwe. Warudi na mitazamo chanya, warudi na mitazamo ambayo ni bora, tuwabadilishe na kuwajenga. Bwana Yesu apewe sifa. Jambo la pili linaloweza kuchangia katika mitazamo yetu ni kile tunachokisikia. Bwana Yesu apewe sifa. Kile tunachokisikia kinaweza kujenga katika mitazamo yote, mtazamo chanya au mtazamo hasi. Biblia inasema katika kitabu cha Warumi sura ya 10 mstari wa 17, basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Imani chanzo chake ni kusikia. Nataka niishie hapo. Imani chanzo chake ni kusikia. Sasa tunachotaka kukiangalia sisi, tunasikia nini? Au wewe unasikia nini mara nyingi? Unasikia nini? Kwa sababu hicho unachokisikia, ukisikia kusinzia, msimama kidogo ujinyooshe. Hicho unachokisikia ndicho kinachoijenga mitazamo ulio nayo juu ya mambo au juu ya watu au juu ya kitu chochote. Bwana Yesu asifiwe. Ukisikia mambo ya uchungu, mitazamo yako itajengwa katika uchungu. Ukisikia mambo ya kuumiza, yaani utakuwa ni mtu wa kuhisi kuumizwa kila wakati, kwa sababu hicho ndicho unachokisikia kiasi kwamba kinabadili mtazamo wako na kuona mimi nakuwa, yani mimi ni wa kuumizwa tu, mimi ni wa kuumizwa tu. Lakini ukisikiliza mambo ya kujenga na ya furaha, mtazamo wako utabadilika. Na ndio maana Tulijifunza kama wiki mbili zimepita umuhimu wa kuhudhuria ibada. Bwana asifiwe. Wangapi wanakumbuka? Tulijifunza umuhimu wa kuhudhuria ibada, ikiwa na pamoja imani zetu kujengwa, matamko yetu kujengwa kwa ajili ya kile ambacho tunakisikia. Tukasema hata kama umekuja hapa kanisani, wakati mwingine tunakuja tukiwa tuna mambo mengi, tukiwa tumeumia au tumekata tamaa au tumesongwa au tuna hili na lile. Lakini unapofika kanisani hapa unamkuta kiongozi wa ibada anakuambia simama mahali ulipo, sema maneno mazuri mbele za Mungu. Na wakati mwingine huwa wanatuelekeza, mwambie tu Mungu ninakupenda. Yaani hata kama ulikuwa umeumia, unajua kuna wakati watu tunamkasirikia Mungu. Yaani kweli kabisa Mungu, kweli. Sasa hata ukiambiwa sema, yani useme peke yako tu Mungu nakupenda na kushukuru ni kazi, kwa sababu una mgogoro ndani na Mungu, hasa kwa kile ambacho unakipitia. Lakini kile utakachokisikia madhabahuni, mwambie tu Mungu ninakupenda. Alafu viongozi wa ibada huwa wanajua, wanaona kabisa kama hatusemi, wanasema endelea tu kusema Yesu nakupenda. Kumbe ametupa jicho akaona kabisa hamna, mama Dia hapa hajapokea. Endelea kusema Yesu ninakupenda, endelea kutamka maneno mazuri mbele za Mungu. Wakiona itoshi wanasema sasa, mwambie Yesu asante. Sema tu asante, hata kama huna sababu, sema tu asante. Bwana asifiwe. Na tunajikuta tumepiki. Unaanza tu kusema asante, unaanza tu kusema asante. Kiongozi wa ibada anakukumbusha, anakuambia kwamba hata kama hukula usiku, lakini wangapi wako hospitalini, wewe uko hapa mzima. Unasema lakini na kweli ulikuwa hujala usiku, umekuja una mgogoro na Mungu, lakini Mungu ulisema hutatupungukia, ulisema lakini Mungu hautatuacha, mbona mimi napungukiwa? Una mgogoro, alafu ulipofika hapa unaingia tu kiongozi wa ibada, hata kama ukula usiku bado Mungu amekuwa mwema. Ona Mungu alivyokuamsha, ona Mungu amekupa miguu ya kutembea, ona umefika hapa. Kuna watu wako hospitali. Unasema lakini kweli, je, ningekuwa na chakula nimeletewa hospitali? Unanywisha maziwa kwa kijiko, unaanza kusema kweli Bwana, kweli Bwana asante, hata kama sikula usiku, Bwana asante. Haleluya, haleluya. Mtazamo wako unabadilika kulingana na kile ulichokisikia, maana imani chanzo chake ni kusikia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa tuangalie, tumwangalie Ayubu. Tuligusa hizi habari za Ayubu. Ayubu pamoja na mapito aliyokuwa nayo, pamoja na changamoto zile alizokuwa nazo, katika watu ambao wanatolewa mfano, yani ukimkuta mtu anajaribu, mara nyingi watu tunapenda kutoa mfano wa Ayubu, japokuwa vile viatu kuvivaa vya Ayubu ni kazi, lakini tunaangalia jinsi ambavyo Ayubu alipitia changamoto. Kiangalia ile Ayubu sura ya kwanza, jinsi ambavyo Ayubu alipitia changamoto nyingi, akapoteza vitu, akapoteza mali, akapoteza watoto. Kuyasoma haya mambo huwa ni rahisi, lakini ukijaribu kuvaa vile viatu, mimi huwa ninaona unaweza ukapoteza kitu ndani. Nakwambia hivi, wamama anaweza kapoteza mwiko akalalamika wiki mbili, jamani mwiko huu, mwiko jamani, mwiko wenyewe hata sio mpya, umeshatumika miaka mitatu minne mitano, hata faida ulisharudisha. Lakini huyu mama atagombeza watoto, huyu mama atauliza ule mwiko, amepoteza mwiko, jamani huu mwiko. Na sio kwamba hana miko mingine ya kupikia. Wamama wanajua, ndio maana wamecheka. Sasa ukijaribu kuangalia Ayubu alipoteza kila kitu, kuvaa hivi viatu ni changamoto. Lakini Biblia inasema katika ile mstari wa 21, kuanzia pale 20, baada ya kupata hizi taarifa zote mbaya, Biblia inasema hivi: ndipo Ayubu akainuka akalarua joho lake, kisha akanyoa kichwa chake na kuanguka chini na kusujudia, akasema, mimi nilitoka tumboni mwa mama yangu uchi, nami nitarudi vile vile. Bwana alitoa na Bwana ametwaa, jina la Bwana libarikiwe. Katika mambo hayo yote Ayubu hakufanya dhambi wala Hakumwazia Mungu kwa upumbavu. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ni neno la Mungu limeeleza jinsi ambavyo Ayubu alikutana na changamoto, watoto wakafa, mali zikapotea, sijui ngamia, utajiri, yani ile kufumba na kufumbua, utajiri wote umeyeyuka, hana watoto, hana nini. Lakini Biblia inasema hivi, Ayubu baada ya kupata zile changamoto zote akajitia nguvu katika Bwana, akasema, lakini nilitoka tumboni kwa mama yangu sina kitu, na mimi nitarudi sina kitu. Basi Bwana alitoa, Bwana ametwaa, jina la Bwana libarikiwe. Lakini haikuishia hapo. Biblia ikaendelea kupigia mstari kusema katika mambo hayo yote Ayubu hakufanya dhambi wala hakumwazia Mungu kwa upumbavu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Ina maana Ayubu alikuwa na mtazamo chanya mbele za Mungu, si ndio watakatifu? Si ndio watakatifu? Pamoja na kupata yale majaribu, pamoja na zile changamoto, lakini alikuwa na mtazamo wake chanya mbele za Mungu. Na ndio maana Biblia inadiriki kusema katika mambo hayo yote Ayubu hakumwazia Mungu kwa upumbavu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tuangalie ile Ayubu 2 mstari wa 11. Tuko kwenye kile unachokisikia, ni kwa namna gani kinaweza kikabadili mtizamo wako. Biblia inasema katika Ayubu 2 mstari wa 11, hapa kuna marafiki watatu walienda kumtembelea Ayubu. Na kabla ya hapa, hata hapo nyuma bado Ayubu alikutana na jaribu, na mpaka mke wake alitaka kumshawishi aseme vibaya, lakini bado Ayubu alikuwa na msimamo na mtazamo chanya mbele za Mungu. Hata akamwambia mke wake, kwani sisi tupate mema tu mikononi mwa Mungu? Eh? Haya mabaya yampate nani? Hiyo ni imani ya hali ya juu, watakatifu. Amen. Yaani upate jambo gumu alafu useme hata hili bado mimi limenistahili kupata. Nani sasa limpate kama sio mimi? Emvaa hivyo viatu. Yaani nani sasa akose mtoto kama sio mimi? Jaribu kuvaa hivyo viatu. Ni jambo gumu. Amen. Na kwani mlikuwa mmeanza kusinzia? Kwa hiyo Ayubu ukiangalia pale bado alikuwa na ujasiri na mtazamo wake chanya mbele za Mungu. Sasa Biblia inasema katika ile Ayubu 2:11, basi ikawa hao rafiki zake Ayubu watatu walipopata habari ya mabaya. Hapa sasa Ayubu aliguswa na afya yake. Walipopata habari za mabaya yaliyomfikiria Ayubu, wakaja kila mtu kutoka mahali pake. Nao ni Elifazi Mtemani na Bildadi Mshuhi na Sofari Mnaamathi. Wakapatana pamoja ili waende kumlilia Ayubu. Bwana Yesu asifiwe. Wakapatana pamoja ili waende kumlilia Ayubu. Biblia inasema mstari wa 12, basi walipovua macho yao nao wakali mbali wasimtambue, wakainua sauti zao na kulia. Kila mmoja akararua joho lake, wakarusha mavumbi juu ya vichwa vyao kuelekea mbinguni. Kisha wakaketi chini pamoja naye muda wa siku 7 mchana na usiku. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaangalia jinsi ambavyo kile unachokisikia, wanasema word exception, kile unachokisikia kinaweza kikabadili mtizamo wako. Marafiki watatu kule nyuma, Ayubu alikuwa anaambiwa tu watoto wako wamekufa, ila kuna ngamia, kuna nyumba zimezuliwa. Ayubu alikuwa bado na msimamo, akisema pamoja na hayo yote, lakini bado ninamwangalia Bwana. Yeye alitoa, yeye ametoa, jina la Bwana libarikiwe. Bado Mungu ni mwema. Sasa shida ilikuja baada ya marafiki watatu kuja kumtembelea Ayubu. Hata wewe unajua shida ilianza baada ya shosti kuja. Bwana asifiwe.
Baada ya yule rafiki yako kuja, hapo ndipo shida ilipoanzia. Sasa Biblia inasema wale marafiki watatu wakaja baada ya kusikia Ayubu amepata changamoto, wakaja, lakini Biblia inasema hivi, wakaja kumlilia Ayubu. Na kile kilio walicholia kilikuwa kilio cha pekee yake kabisa. Hivi unafikiri kama mtu alikuwa analia mpaka anaamua kuchukua mavumbi na kuyarusha huko angani, unafikiri alitamka maneno gani machungu? Unafikiri alitamka nini? Sasa Biblia inasema wakalia wakakaa naye pale siku 7. Ina maana sasa labda hata walimwangalia wakamshangaa, wakamwambia Ayubu, kana Ayubu, kana kweli kabisa ulikuwa unamcha Mungu, ona ulivyo, ona Mungu alivyokufanya. Yaani unajua ukishakuwa na uchungu unaweza ukaongea lolote. Yaani ona Mungu, akaanza kulia, wanarusha mavumbi huko, ona ulivyokuwa, wewe ndio ulikuwa unakiri ushindi, ona Mungu alivyokufanya, haki Mungu amekuonea. Kuna mengine humo hayajaandikwa. Lakini kama walidiriki kurusha mpaka mavumbi juu, walitamka maneno ya uchungu. Sasa Ayubu yule yule aliyesema Bwana alitoa, Bwana ametoa, jina la Bwana libarikiwe. Huyo huyo Ayubu baada ya kusikia haya maneno, Biblia inasema baada ya hayo, yani kwa sababu alikaa naye siku 7 wanalia pale. Biblia inasema baada ya hayo Ayubu akafunua kinywa chake na kuilaani siku yake. Yaani Ayubu akasahau tena kwamba yeye ndiye alisimama na kusema jina la Bwana libarikiwe. Ayubu akajibu na kusema, na ipotelee mbali siku ile niliyozaliwa mimi, na ule usiku uliosema mtoto mume ametungishwa mimba. Siku hiyo na iwe giza, Mungu asiiangalie toka juu, maana Mungu ameshafanya mambo machungu kwenye hii nafsi, wala mwanga usiiangazie tena. Hiyo siku ishikwe na giza tupu, ishikwe na giza, giza tupu kuwa yake, wingu na likae juu yake. Chochote kiifanyacho siku kuwa giza na kiitiishe hiyo siku. Tena usiku huo na ushikwe na giza kuu, usihesabiwe katika siku za mwaka, wala kutiwa katika hesabu ya miezi. Tazama usiku huo na uwe tasa, wala isiwe ndani yake sauti ya shangwe, na waulaani hao waulaanio. Ayubu alienda mbali. Unajua watu tunaangalia huku Ayubu alikoshinda, hapa huwa hatupaangalii. Nyota za mapambazuko yake na ziwe giza, na utafute mwanga lakini usiupate, wala usione makope ya asubuhi, kwa sababu haukuifunga milango ya tumbo la mama yangu ili nisizaliwe. Hivi kwa nini mimi sikufa mimbani? Yaani kwa nini hata mimba isingetoka? Kwa nini nikapokelewa hapa duniani? Bwana Yesu asifiwe watakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mpaka Ayubu akasema heri mimi nisingezaliwa. Kwa nini nilizaliwa? Ni bora mimba ingetoka, maana hapo ningelala na kutulia. Nisingelala usingizi na kupata kupumzika pamoja na wafalme na washauri wa dunia hii, au pamoja na wakuu, Au kama kuzikwa mimba iliyoharibika, nisingekuwepo kama wachanga wasiouona mwanga huu kabisa. Haya ni maneno machungu ya Ayubu. Lakini haya maneno yametoka wapi? Yametoka kwenye kusikia. Amen. Bwana asifiwe watakatifu. Tusimame afu tukae. Dakika moja tusimame kama najinyosha alafu ukae. Amen, tukae. Sasa vile ambavyo tunavisikia, Ayubu akasikia haya mambo na mtazamo wake ukabadilika kabisa. Yaani Ayubu akasahau yeye ndiye aliyesema kwamba Bwana alitoa, Bwana ametoa, jina la Bwana libarikiwe. Hata pale angeweza kusema afya niliyo nayo Bwana alinipa, afya niliyo nayo kama imetoweka bado ninamtukuza Mungu. As long as bado ninapumua, bado Mungu ni mwema. Amen. Kwa sababu pamoja na hizi changamoto si alikuwa bado Ayubu anapumua, si ndio eh? Sasa Ayubu hakuona tena ule wema, lakini Kwa sababu ya mambo machungu ambayo Ayubu aliyasikia. Na hayo mambo, kwa sababu tunasikia mambo mengi mabaya, tunasikia mambo mengi machungu, yameharibu mitazamo yetu na kuonekana kama kanisa limeparaganyika. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo ni lazima tuwe makini na kile tunachokisikia, kwa sababu kinaweza kubomoa mitazamo yetu mizuri na kutujengea mitazamo yetu mibaya. Hapa tunaangalia zile habari wakati wale wapelelezi wametumwa kwenda kuipeleleza nchi. Walikuwa wameenda kuipeleleza nchi. Sura ya 13 mstari wa 17. Katika ule mstari wa 32, hapo wameshatumwa kupeleleza ile nchi, wakaenda wakaipeleleza wakarudi. Biblia inasema katika mstari wa 32, wakawaletea wana wa Israeli habari mbaya ya ile nchi walioipeleleza. Wakasema, ile nchi tuliyopita kati yake ili kuipeleleza ni nchi inayo wala watu wanaoikaa, na watu wote tulioona ndani yake ni watu warefu mno. Na huko tulioona Wanefili wana wa Anaki waliotoka kwa hao Wanefili, tukajiona nafsi zetu kama mapanzi, na ndivyo walivyotuona sisi. Kwa hiyo Biblia inasema hapa wakaleta habari mbaya. Lakini ukiangalia huku juu, ukiangalia Mungu aliwafanyia mambo mengi wana wa Israeli. Amen. Alikuwa amewapitisha katika changamoto nyingi. Mungu aliwatendea mambo mengi, Mungu aliwalisha mana jangwani, Mungu alifanya hili na lile. Lakini habari mbaya zilipokuja kwao, ni kama walisahau yale mambo yote ambayo Mungu aliyafanya. Yaani habari mbaya huwa zinatujeruhi zaidi na kufuta ule wema ambao Mungu ametufanyia katika maisha yetu. Na tuna focus kuangalia zile habari mbaya tulizozipata. Jaribu kufanya tathmini. Siku ile ulivyoambiwa hivi, wewe kushinda kanisani utakula nini? Siku hiyo ndipo ulipopunguza spidi. Angalia ulivyokonda, unafunga kila siku. Ndio siku ulianza kuacha na kupunguza kuongeza milo. Yaani siku ile uliposikia neno la kukuvunja moyo, ndio siku uliyobadili malengo yako. Wewe acha kuhangaika na kupanga haya malengo. Mwaka huu ni mgumu, mwaka wenyewe huwa uchaguzi. Mwaka huu ni mgumu, achana na haya malengo, utayapanga mwakani, mimi nakwambia. Ndio siku uliofunika kile kitabu chako cha malengo, na sasa kwa sababu unaenda bila malengo, unaenda bila utaratibu, wala hujui unachotakiwa kukifanya na ufanyi. Na ndio maana hapa tukisema tufanye tathmini ya mambo tuliyoyafanya, huwezi kufanya tathmini kwa sababu uliacha baada ya kuambiwa mwaka wa uchaguzi ni mwaka mgumu. Kwanza serikali huwa inaficha hela. Yaani ulivyoambiwa hayo maneno, hela zitaenda kwenye uchaguzi, kutakuwa hakuna mzunguko. Ndipo ulipouza ule mzigo wa mwisho na wewe ukakaa ukatulia. Unahitaji mzigo kidogo kidogo kwa sababu watu eti hawana hela. Watu hela wanazo. Kwani umeona Kristo imefungwa? Nikuulize, Kristo imefungwa? MT pamefungwa? Kule kwenye nyama choma pamefungwa? Panaendelea, na ukichelewa saa ingine unakuta nyama buchani zimeisha. Kwa hela ipo, hela ipo tu, hela haijaisha. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hawa watu walipopata habari mbaya, ukiangalia katika ile mstari wa sura ya 14 mstari wa 6, Biblia inasema, na Yoshua mwana wa Nuni na Kalebu mwana wa Yefune waliokuwa miongoni mwao walioipeleleza nchi, wakararua nguo zao, wakanena na mkutano wote wa wana wa Israeli wakasema, nchi ile tuliyoipita kati yake, jamani, ni nchi ya kupendeza, ni nchi njema mno. Na ikiwa Bwana atatufurahia, atatuingiza katika ile nchi, atupe iwe ya kwetu. Nayo ni nchi yenye wingi wa maziwa na asali. Lakini msimwasi Bwana, wala msiwaogope wale wenyeji wa nchi, maana hao ni chakula chetu, ni uvuli uliokuwa juu yao umeondolewa, naye Bwana yu pamoja nasi, msiwaogope. Biblia inasema, lakini mkutano wote wakaamuru wapigwe mawe. Bwana asifiwe. Sasa itikieni basi. Bwana Yesu asifiwe.
Sasa nikiacha kusoma nenyewe mnaacha mnaangalia huku. Sasa nyewe mnaendelea kusoma ndo shida. Haleluya. Yaani wale walioleta habari mbaya za kwanza, ile nchi inakula watu, ile nchi hivi, wale watu wakaziamini. Jinsi ambavyo huwa tunaamini habari mbaya. Mungu atusaidie. Bwana asifiwe watakatifu. Mungu atusaidie. Habari mbaya zinatutoa kwenye malengo. Na msio mnatuletea basi hizo mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Wengine tuna mioyo midogo. Sasa baada ya kuletewa zile habari mbaya, wakakata tamaa, wakanungunika, wakamwambia Musa, kwa nini? Wakajiuliza kale kaswali ambako tulisema huwa hakana majibu, si ndio? Hata Ayubu alijiuliza hako kaswali, kwa nini Mungu? Kwa nini hivi? Kwa nini nikazaliwa? Na majibu hakupata. Sasa pamoja na hayo, Yoshua na Kalebu walivyoona hivyo, wakasema jamani, lakini sio hivyo. Wao walikuwa bado na mtazamo chanya na Mungu kwamba anaweza kufanya jambo. Amen. Wakasema jamani, sio hivyo. Jamani, ile nchi ni nzuri. Jamani, ile nchi inapendeza jamani, na Mungu akitufurahia. Nataka nikwambie maneno yana sumu kali. Pamoja na haya mambo, Biblia inasemaje? Wakachukua mawe. Wakachukua mawe kuwapiga. Kwa sababu gani? Ya habari mbaya zilizotangulia zikawabomoa kabisa kutoka kwenye mtizamo waliokuwa nao na Mungu, zikawavuruga, wakarudi nyuma, wakawa na mitazamo hasi na Mungu. Na ndio maana wakati mwingine hapa mchungaji unaweza ukahubiri, habari mbaya zilitangulia, zinakuwa zimeshawavuruga watu, yaani kuwaleta kuwajenga ni kama wanasema laiti tungechukua mawe. Yaani watu unafika hapa unawaambia kwamba hapana jamani, Yesu Kristo alikufa kwa ajili yetu, alichukua umaskini wetu ili sisi tuwe matajiri. Yaani watu wanasema mchungaji angejua ni mwaka wa uchaguzi asingesema ye, kwa kuwa hayuko kwenye harakati. Kwa sababu gani? Habari mbaya zilitangulia na tukaziamini na tukazikubali, zikatubadilishia mitazamo yetu. Kwa habari mbaya kwanza zinaenea haraka na zinaaminika haraka. Bwana Yesu asifiwe. Hivi unafikiri kwa nini yaani mimi wanasikia kwamba ikitokea hapa mchungaji ametenga mtu, kabla hujakata kona ile kwenye bodaboda habari zipo, gengeni habari zipo, sawa. Mbona zile habari kuna watu wawili waliokoka hizo huwa haziendi? Yaani ile ukitoka tu pale ukutana na bodaboda akwambie, jamani ongea nasikia kuna watu wawili kwenu wameokoka. Hizo mbona huwa haziendi? Mimi naongea polepole watu wasisikie. Hizo mbona huwa haziendi? Yaani mtu asimame hapa aseme ninamshukuru Mungu, nimeamua kumrudia Bwana. Alafu upite pale useme, yaani jamani nasikia kanisani kwenu, yaani watu wamerudi kwa Bwana. Ah, hizo uzisikii. Hazienei. Ila unakutana tu hapo nyuma kidogo. Asia mmelipuliwa huko kanisani kwenu. Na nani? Ah, tunajua mbona habari zipo hata magengeni bwana. Hata jana nilikuwa pale Kristo, mbona tulikuwa nazo hizi habari. Zilifikaje? Habari mbaya zinaenea na zinaharibu na zinatufanya wakati mwingine inakuwa kazi kupokea. Ndio maana mchungaji wa anaweza akarudia, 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 anaona mbona ile halijaingia. Mchungaji, yani shida sio kwamba haufundishi, yani shida ni habari mbaya zilizotangulia ndio zinakuwa zimetuharibu na tumeziamini tukabadili mitazamo yetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo tujitahidi, tujitahidi hayo mambo ya kusikia yasituharibu, yasituharibu. Tutasikia kweli, lakini yasituharibu. Tusiape nafasi. Pima, si una neno la Mungu, wakati mwingine pima. Hayata hata kuja kwa sababu hatuna dunia yetu wenyewe.
Yaani tukae na watakatifu tukikatiza tu hivi, Mama Jose Bwana asifiwe, kikatiza hivi, haleluya. Hakuna. Tuko hapa hapa duniani, hii dunia iliyochanganyikana. Kwa lazima tujue namna ya kuenenda, lazima tuangalie namna ya kupokea na namna ya kutafsiri taarifa. Maana changamoto pia huwa ni tafsiri ya taarifa. Na changamoto wakati mwingine sio kupata taarifa, ila tafsiri ya taarifa ndio inaweza ikawa changamoto. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kusikia kile unachokisikia kinaweza kuharibu mtizamo wako, zile hisia zako za ndani zikabadilika. Ulikuwa na mtazamo chanya, ukawa na mtazamo hasi. Ulikuwa na mtazamo chanya na mwenzako, ukawa baadaye na mtazamo hasi kabisa. Ndio maana tunatafuta, jamani, mbona siku hizi upendo haupo, mbona siku hizi hatupendani? Kwa sababu mitazamo ilishabadilika, mitazamo. Yaani pale nilipoambiwa kwamba Mama Nyaikobe amenitazama kwa jicho moja dogo, hapo ndipo mtazamo ulipoharibikia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo tunakuwa, ndo maana hatuwezi kushikamana, hatuwezi kuwa kitu kimoja, kila mmoja na mtazamo wake na kila mmoja na mtazamo hasi na mwenzake tofauti. Kwa kujenga kile kitu kimoja ambacho kilikuwepo awali inakuwa kazi ngumu. Jambo la tatu ni jinsi unavyojiona wewe mwenyewe, self image. Biblia inasema katika Mithali 23 mstari wa 7, aonavyo mtu nafsini mwake. Bwana Yesu asifiwe. Vile unavyoona nafsi mwako. Watu tunajifunza mara nyingi kwamba tumekuwa tukifundishwa kwamba huwezi kuvuka mawazo yako. Si ndio eh? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Karibu tunamaliza, naomba tutue pamoja. Huwezi kuvuka mawazo ulionayo. Kila siku tunafundishwa hapa. Yaani vile unavyoona nafsini mwako. Sasa wakati nasoma hapa, Lea akasema, si mmeniona lakini nimekonda. Alafu tulikuwa tujamuona ujue. Sasa amefanya sasa tumuone. Yaani watu wote alivyosema hivi, si mmeniona nimekonda. Watu ndipo walipoanza kumwangalia sasa. Na tulikuwa tujamuona, sisi tunaona Lea ameng'aa, ameshaini. Ila aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Sasa sisi tutavukaje mawazo ya Lea? Alafu katutangazia. Hata kama tulikuwa tumeona vingine, tutakubaliana naye, hatuwezi kuvuka mawazo yake. Ila baadaye akashtuka tena. Bwana akamsaidia. Ni kama alifuta ile kauli. Alifuta, yani Mungu alimsaidia. Akasema lakini nimeng'aa, si mnaniona. Alafu tena imani chanzo chake ni kusikia. Yaani wakati amesema amekonda, wote tulimwangalia tukaona Lea amekonda. Tukakubaliana mawazo yake. Sasa kabla hajatoka akasema, lakini namshukuru Mungu ameniponya, lakini si mnaniona nimeng'aa. Alafu tena sisi wote tukakubaliana tena na Lea kwamba ameng'aa. Nikasikia tu mwenzangu pale pembeni anasema, lakini kweli bwana. Lakini sasa mimi sikusema jirani, lakini waliposema amekonda, mbona tena ulikuwa umeona amekonda? Nikawa na mgogoro humu ndani. Hatuvuki. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwamba tumeondoka na la kupendeza, maana ndio la mwisho. Bwana asifiwe. Biblia inasema hivi, wale watu walivyoleta habari mbaya, hawakuishia kusema ile nchi inawala watu na nini. Wakasema hivi, halafu wale watu walituona sisi kama mapanzi. Halafu yani nafikiri kungekuwa zamani wanapiga mistari, wangepigia mstari pale. Wakatuona sisi kama mapanzi na ndivyo tulivyokuwa. Biblia inasema hivyo, si ndio? Au nyie ya kwenu haikusema hivyo? Sasa waliona hivyo na nyie mmekubali ndivyo, lakini kwa kweli ndivyo tu tulivyo. Sasa sisi ni mapanzi. Sasa nani avuke hapo? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Unajua kile tu, yani unajua sio tu kile unachokiwaza ndicho unachokitamka. Nilikuwa najaribu kutafakari Biblia katika Isaya 14 pale 13. Wakati huwa tunafundishwa, wakati Shetani amesema nitakiinua kiti changu. Ngoja nisome hapo. Alisema moyoni mwake, si ndio? Sijui tuko pamoja watakatifu. Alisema moyoni. Ina maana hapa shetani nafikiri hakuita wajumbe, sawa? Hakuita wajumbe. Sasa jamani, ndugu zangu, alisema moyoni. Na kwa sababu uwazavyo ndivyo ulivyo, Mungu akaona huyo alichokiwaza mtapinduliwa sasa hivi. Ndio maana alichukua action ya haraka. Yaani Mungu aliyajibu mawazo ya Ibilisi. Alijibu kile alichokuwa anajiona nacho Ibilisi, kwa sababu alivyo ndivyo angekuwa, anavyowaza ndivyo ambavyo ingekuwa. Angeshangaa siku moja Mungu anaamka kiti aisee kimekaliwa na mtu mwingine. Ndio maana action ilifanyika ya haraka, kwa sababu asingevuka yale mawazo alionayo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tufanyeje? Tufanyeje? Kwa sababu haya mambo yapo. Kusikia habari mbaya hatuwezi kuacha kusikia, watakatifu. Tuko duniani, hatuwezi kuacha kusikia. Hayo mambo yapo, tutaendelea kuyasikia. Lakini sasa tunafanyaje? Tufanyeje ili tuendelee kuwa salama? Tufanyeje ili tuendelee kuwa salama? Maana haya mambo hayakwepeki. Hatuna dunia yetu wenyewe. Dunia tulionayo ni hii hii. Sasa Biblia inasema katika kitabu cha Wafilipi sura ya 3 mstari wa 13, Biblia inasema 13 hadi 14, ndugu, sijidhanii nafsi yangu kwamba nimekwisha kushika, ila natenda neno moja tu, nikiyasahau yaliyo nyuma, nikiyachuchumilia yaliyo mbele, na kaza mwendo niifikirie mede ya thawabu ya mwito mkuu wa Mungu katika Kristo Yesu. Haleluya, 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 haleluya. Habari njema ni hii, unatakiwa kuyasahau yaliyo nyuma. Haleluya. Haijalishi nimeshindwa mara ngapi, nitajaribu tena. Self image, wewe yaani hapa uhitaji nguvu ya ziada kutoka nje. Nguvu itoke kwako, yani nguvu ya ndani. Unajua sauti ya ndani ina nguvu zaidi kuliko sauti ya nje. Haleluya. Haijalishi nimeambiwa hapana au siwezi mara ngapi, jaribu tena. Haleluya. Jaribu. Hata kama ulifunga maombi ya siku mbili alafu ukanywa kikombe kauji kamoja, jaribu tena. Bwana asifiwe. Haleluya. Haijalishi. Tunatakiwa tufike hatua tusiangalie yale ya nyuma. Haleluya. Kwa sababu Biblia inasemaje? Tazama nimeyafanya mambo yote kuwa mapya. Kwa hiyo tunachotakiwa kufanya ni kuchuchumilia yaliyo mbele. Tukaze mwendo watakatifu. Amen. Kaza mwendo kwenye hiyo biashara yako. Haleluya. Kaza mwendo. Wakati wa uchaguzi ndio wakati wa fursa, nikwambie, wajumbe wana hela. Sasa mnakataa nini? Mimi nakwambia wewe leta mzigo. Wajumbe wana hela, watanunua. Haleluya. Jaza gesi, hawatapikia kuni, saizi wana hela. Leta mzigo, nguo watanunua. Mchele watanunua, saizi tuna hela, ni msimu. Kaza mwendo, yachuchumilia iliyo mbele. Tunazijua kabisa, na kuna matangazo yanasema yajayo yanafurahisha, yajayo si ni mbele. Kila tunaambiwa yajayo yanafurahisha, yaani ngumu tu, yajayo yanafurahisha. Na tukishaambiwa yajayo yanafurahisha, mioyo yetu inaburudika. Amen. Yaani hali ngumu, lakini yajayo yanafurahisha. Kwa hiyo tukaze mwendo, tusihamie Burundi watakatifu, yajayo yanafurahisha. Haleluya. Bwana asifiwe. Biblia inasema katika kitabu cha Luka 18 mstari wa 17.
Umefika Joash? Au mimi ndo nitafika kabla yako? Kama mtoto mdogo. Sasa pointi yangu iko hapa kwamba mtu asiyechukua ufalme wa Mungu kama mtoto mdogo. Unajua mtoto mdogo naye ana sifa zake. Yaani watoto wadogo kwanza wanaachilia haraka, si ndio? Ndio watakatifu. Na sasa wamama hamuitikii, hamjui kama watoto wanasamehe haraka. Tunajua watoto wanaachilia haraka. Yaani unamtandika, unamaliza, unamtuma, si ndio? Sasa sisi tusipokuwa kama watoto wadogo, mtoto mdogo anakatishwa tamaa sana, tulisema hapa siku moja. Sana. Mtoto mdogo anakatishwa tamaa kuliko mtu mwingine. Anasema hivi, mtoto anaambiwa sana maneno hasi mara 5 zaidi ya yale maneno ya kumtia moyo. Bwana Yesu asifiwe. Wanasema mtoto anapozaliwa hadi afikishe miaka 5 anakuwa ameambiwa neno hapana mara 40,000. Mara 40,000. Na ameambiwa neno ndio mara 8,000. Kwa hiyo ni mara 5 zaidi. Lakini sisi wenyewe ni mashahidi. Yaani mtoto akisogea kwenye redio, hapana. Akisogea kwenye TV, hapana. Akipanda juu ya kochi na kikome, hapana. Akisogea kwenye kisu, hapana. Akienda kwenye sufuria, hapana. Jamani, au mimi ndo nilikuwa nafanya hivyo mwenyewe. Akishika ndoo ya maji, hapana. Basi anaamua mtoto kwenda kwenye dishi kuoga, hapana. Kanaona dishi nitavunja, kanaamua kwenda kusimama bombani maji akamwagikie. Tena unakatoa, hapana. Lakini kuna mtoto aliwahi kukata tamaa. Ukimnyang'anya kisu anatafuta panga. Ukimnyang'anya panga anakwenda kushika shoka. Ukimnyang'anya shoka anasogea kwenye jembe. Yaani mtoto hajawahi kukata tamaa. Atatamana kwambia ataanguka anapojifunza kutembea. Anaanguka huku analia, huku anasimama, anaanza tena kupiga hatua aone kama ataweza, tena anaanguka. Tusipokuwa hivyo, maana wanasema hivi, nikikwambia neno uwezi mara moja, natakiwa nikuambie neno mara unaweza mara 17 ili kulifuta lile neno moja. Yaani ukiwa umejikatia tamaa, umeambiwa umechoka mara moja, natakiwa nikwambie una nguvu mara 17. Sasa huo muda nitakupata wapi? Alafu mimi nitakuwa wapi? Kumbe sasa wewe mwenyewe ujitahidi na uchuchumie, uwe kama mtoto mdogo. Hakuna mtu huwa anamtia moyo mtoto, mtoto huwa anajitia moyo mwenyewe. Anaenda anaenda, siku moja unajikuta umemwachia kisu. Na siku nyingine unamwambia utachukua na lile panga ukatunze. Siku nyingine unamwambia kusanya majembe yote ukaweke. Ameshashinda kwenye lile jaribu. Amina watakatifu. Amen. Kwa tusisubiri wakati mwingine kutiwa moyo sana. Tusisubiri, tujitie nguvu wenyewe katika Bwana. Pamoja na hali kuonekana ikoje, lakini tujitie nguvu katika Bwana. Haleluya. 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 Yale maneno tunayoambiwa sisi tunayaweka nyuma, tunayasahau, halafu tunayachuchumilia yale ya mbele, yale ya kujiambia kwamba lakini ninaweza, lakini nitashinda, lakini mwaka nitaumaliza, lakini nitatoboa. Ujiambie mwenyewe. Ukisubiri kuambiwa, utakumbuka shuka asubuhi. Huyo unayesubiri kukwambia naye anasubiri aambiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tuangalie tu kidogo, dakika hizi chache kidogo sana. Jambo lingine ni physical appearance, mitazamo yetu ya nje. Bwana Yesu asifiwe. Physical appearance au mitazamo yetu ya nje, mitazamo yetu ya nje inaweza kujenga au kubomoa ile mionekano yetu, ile muonekano wa nje. Hebu nisomee Samueli wa kwanza 16 mstari wa 7. Kidogo tu hapo tumalizie hapo. 7 mstari wa 7.
Bwana akamwambia Samweli, Bwana haangalii kama binadamu angaliavyo. Binadamu huitazama sura ya nje, bali Bwana huutazama.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Haleluya. Hapa tunaangalia juu ya muonekano, lakini sasa tuiache hiyo kwa sababu Bwana anaangalia ndani, ila sisi tulikuwa tunataka tuangalie hapa huu muonekano wa nje, pamoja na jinsi ambavyo tunajiona wenyewe ndani, lakini pia kuna watu wanatuonaje nje. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Haleluya. Mungu yeye anaangalia ndani. Sasa hapa ni lazima tutofautishe jinsi Mungu anavyotazama na jinsi watu wanavyotazama. Amen. Mungu yeye anaangalia ndani, maana Mungu anaangalia moyo, lakini watu wanaangalia nje. Watu wanajaji nje, watu wanaangalia mionekano yetu ya nje. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo nataka niseme kwamba tunatakiwa kubadili mitazamo yetu binafsi, kubadili jinsi ambavyo tunajiona wenyewe, ili mitazamo yetu iendelee kuwa chanya katika maisha yetu ya kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Nyakati tulizo nazo zina heka heka nyingi sana. Mara zingine tutasubiri sana kuja kutiwa moyo, tutasubiri sana kuja kuambiwa unaweza, lakini mipango ulio nayo ni ya kwako. Bwana asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Mipango ulio nayo ni ya kwako. Sasa kama mipango ulio nayo ni ya kwako, wakati mwingine hakuna mtu atakayejua changamoto unazokutana nazo. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine changamoto unazokutana nazo ni siri yako binafsi. Mimi nitakutana na changamoto kwenye ufugaji wa kuku kwa sababu ninafuga kuku. Lakini wewe unayeuza barafu utakutana na changamoto kwenye uuzaji wa barafu. Amina watakatifu. Kwa hizi changamoto wakati mwingine zinatofautiana kulingana na mahali, kulingana na mazingira. Kwa hiyo ninaweza nikasubiri sana wewe muuza barafu nitie moyo mimi mfuga kuku, itakuwa ngumu kwa sababu tunapishana kwenye maono. Nachotakiwa kufanya, sijidhani nafsi yangu kwamba nimekwisha kushika, ila natenda neno moja tu, nikiyasahau yaliyo nyuma, nikiyasahau yale yaliyoumiza moyo, nikisahau zile hasara nilizopata, nikisahau yale machungu niliyoyapitia, nikisahau kule kukatishwa tamaa, nikisahau kule kushushwa moyo, nikiyasahau yote, nikiyachuchumilia yaliyo mbele. Haleluya. Natakiwa nikaze mwendo, maana kwenye laini tunavyokimbia kila mmoja anakimbia kwenye laini yake. Kwa hiyo natakiwa niyachuchumilie yaliyo mbele, watakatifu, yajayo yanafurahisha. Na kaza mwendo niifikirie mede ya thawabu, na kaza mwendo niyatimize malengo yangu ya mwaka 2025, na kaza mwendo niendelee kuona malengo ya watoto wangu yakitimia, na kaza mwendo niendelee kuona malengo ya mume wangu yakitimia, na kaza mwendo niendelee kuona familia yangu ikisimama. Lazima nikaze mwendo. Pasipo kukaza mwendo hatutamaliza. Kwenye kukaza mwendo kuna kujikana. Wale wakimbiaji hata akiwa wa mwisho huwa haachi, hata kama wa kwanza amesharuka kwenye ile kamba. Kwa nini haachi? Kila mmoja alikuwa anakimbia kwenye laini yake na huyu kwenye laini yake. Hata kama ameruka kamba, lakini bado anatakiwa kuukaza mwendo, kwa sababu hata kama nilishindwa Januari, hata mwezi wa 6 nilishindwa, bado kuna miezi mitatu ipo, wa 9 hatujauanza, ninakaza mwendo. Haleluya. Mwezi wa 10 bado upo, nakaza mwendo. Wanadamu wanaona mwaka umeisha, lakini nataka nikwambie mwaka haujaisha. Kuna robo nyingine ya kiserikali iko pale, kuna miezi mitatu kamili, utatu mtakatifu wa Mungu uko pale, mwezi wa 9, wa 10, 11, 12. Haleluya. Unachotakiwa kufanya, kaza mwendo, kaza mwendo, endelea kufanya tathmini.
Kwenye biashara yako, endelea kuangalia mazingira ulionayo, yafanye endelee kukufanya umche Mungu. Endelea kuchuchumilia yaliyo mbele, endelea kutangaza biashara yako, endelea kufanya marketing, endelea kutafuta masoko, endelea kutafuta ushauri, endelea kujifunza kuchangamana. Yajayo mbele yanafurahisha, mbele kuna faida nyingi. Haleluya! Mungu awabariki. Karibu mchungaji.